Yes, the story might be intriguing, yes, with the emotions, but I hope it will educate. So let me give her a chance to introduce herself.
Naitwa Mary Wambui Wariara.
Mm-hmm.
Nataka kupeana kastori kidogo chenye nimepitia ndio nipate mpaka watoto.
Uh-huh. Ah. Mm.
Saizi nateseka na watoto.
Mm.
Mimi naishi Nairobi, Roysambu area, Marurui area bado.
Mm.
Tulizaliwa tukiwa watoto watano.
Mm.
Tukizaliwa tukiwa watoto watano,
Mm.
tulikuwa tunasomea Garden Estate. Mamangu alikuwa hasura tu kwenda kuchuna kahawa kwa Michuki,
Mm.
na tulizaliwa tukiwa na mama na baba. Lakini ilifika mahali mama yangu nikiwa class 7
Mm. Mm.
akapata mtoto wa sita. Sasa huyu mtoto wa sita alimpata na akagojeka, akalazwa hospitali.
Mm. Mhm.
Kulazwa hospitali, ikasemekana mtoto hana shida, mtoto hawezi lala na mama yake sababu atatoa ugonjwa wapi?
Mm. Kwa mama yake.
Atatoa ugonjwa huko. Ilibidi mimi niache shule
Ukiwa class 7.
nikiwa class 7.
Wewe ndio ulikuwa mkubwa kwa watoto wenu wote.
Kuna mwingine alikuwa class 8.
Ah.
Ikabidwa mimi niache shule juu ya haka katoto.
Mm.
Tukitembea kwa familia zetu, hakuna mwenye alikuwa anatutaka.
Mm.
Maanti, maanko, hakuna mtu alikuwa anatutaka hata kidogo. Tulikuwa tunafukuzwa. Dada yangu akaniambia, tafanya hivi Wambui, tujiongee kwa watu wa kijiji hii yetu ya ghetto jua kali. Kaenda nikajiongea kwa watu wa kijiji. Nilienda kwa mama mmoja, huyo mama alikuwa anauza chang'aa. Nikamwambia tuko na siku 3 bila kukula. Akaniuliza kwa nini, kwani mama yenyu ako wapi? Alilazwa hospitali.
Mm.
Na kale katoto kadogo alikuwa nako kwa tumbo, tuko nako.
Mko naye kwa nyumba, mko na mtoto mdogo kwa nyumba. Mama yenu bado ako hospitali.
Tuko na
Na baba yenu?
huyo mama alisikia huruma sana,
Baba yenu alikuwa ameenda wapi?
alisikia huruma sana sababu hata nilimpea story, nikamwambia baba ametusiagia unga debe mzima na ametuacha nayo na hatumuoni hata mboga hatupati.
Mm. Mm. Mpati.
Aliniambia unaona ile kazi nafanya, ile kazi nafanya ni ya kuuza chang'aa, mimi nitamsaidia tu hivyo. Nikamuuliza sasa nitawezaje kuuza chang'aa? Akaniambia chang'aa nitakuwa nikikutumia customer na usikubali waingie kwa nyumba yenu, unampimia hapo hii, akimaliza anaenda, akimaliza anaenda.
Mm. Nje. Mm.
Mama akanipatia kibuyu ya 5 liters na akanionyesha venye nitapima, na akaanza kunitumia customer.
Ya chang'aa. Mm.
Nikaweza kulea watoto wetu wakarudi shule. Sasa kama tumekaa tu hapo na watoto wetu,
Mm. Mm.
anti mmoja alikuja, dada ya mama yangu alikuja, tukampea story.
Mhm. Mamako bado ako hospitali.
Ako hospitali, tukampea story.
Mhm.
Kumpea story, alituambia na cha kukula mko nayo? Tukamwambia mimi na hustle, hata nauza chang'aa, nilisaidiwa na mama huku, nauza chang'aa ndio wakule na waweze kwenda shule.
Ndio watoto wenu wakule. Mm. Kwa hiyo chang'aa labda ulikuwa unapata pesa ngapi ndio?
Sasa kwa hiyo chang'aa alinipea, tuseme alinipea siku 3, alinipea juu sikuwa na customer vile, kibuyu ya 5 liters siku moja, siku ingine, siku ya tatu akaanza kuniuzia, sababu hawezi kuwa ati ananipea tu na customer sasa wameanza kujua
Mm. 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 Ununue ya bure kukuja kwako.
kwangu.
Mm.
Sasa nikilealea watoto wetu hivyo, mama yetu alisikia nafuu. Kusikia nafuu akakuja, alikuja Mama yetu tulimuangalia hivi.
Mm.
Wakati hiyo hata kungekuwa na ukimwi, mama yetu tungesema ni ukimwi ako nayo. Unaona, singeachana na chang'aa, niliendelea tu na kuuza.
Mm.
Customer mmoja akakuja akanichanua akaniambia, wacha nikuwe, unanunuanga aje kibuyu?
Mm.
Nikamwambia nanunuanga 200 5 liters.
200 kwa 5 liter. Alafu na ukiuza watu ikiisha unapata pesa ngapi?
Kwa 200 5 liters unaweza uza 600.
Mm.
Unaona mtapata ya kukula na ununue kibuyu ingine.
Mm.
Sasa customer mmoja akaniuliza, na Wambui alinihurumia sana.
Mm.
Kibuyu unanunuanga aje? Nikamwambia nauzangiwa 200. Akaniambia wacha nikuchanue.
Mm.
Unajua Soweto, Kahawa West? Nikamwambia yeye najua. Juu kulikuwanga na anti yetu alikuwa anaishi huko na tulienda kwake akatufukuza ni shida.
Mm. Mm.
Endanga huko unanunua 150. Hata heri uende miguu na urudi miguu.
Urudi na 150. Mm.
Hivyo ndio nilifanya. Ndio napata tu kafaida kadogo juu huyu mtoto watoto pengine watataka kitabu, kalamu, hivyo
Kwa kidogo una save 50 bob. Chakula.
napata ya kuwanunulia.
Mhm.
Sasa mama yetu akaenda hivyo, hata yeye akaenda hivyo akasikia nafuu. Venye alisikia nafuu, nikaona sitauzia hapo mama yangu akiwa hapo.
Mm. Mm.
Na juu maisha yangu imeharibika, siwezi rudi shule. Wacha nifanye nini? Nitafute kanyumba. Wakati hiyo nyumba zilikuwa za matope na zikuwa bei kali.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunalipa 70 per month.
70 bob. Mm.
Per month. Hazikuwa bei kali. Hata maji ya kukua tulikuwa tunachota ya nini?
Ya kisima, ya mto, ya mtoni.
Ya mto. Na nirudi nyuma kidogo, naweza kumbuka tulikuwa tunapikia hapo nje na kuni.
Mm.
Dada yangu huyu mkubwa kazi yake ilikuwa aanikie watoto nini? Aanikie watoto blanketi juu walikuwa wanakojoa nje, awaanikie nje
Mm. Mm.
na aende achune kuni kwa msitu. Na ninaweza kumbuka kuna wakati tulikuwa tumesumbuliwa na nugu, zilikuwa nugu zinatambaa juu ya nini?
Mm.
Ya nyumba juu, mpaka ukiacha kaugali kako nje, kaugali kanabebwa na nugu.
Mm.
Hapo ni nyuma nimerudi kidogo, na ni vizuri kukumbuka.
Mm.
Sasa nikiuza pombe yangu hiyo kanyumba nilikomboa, sina hata viti.
Mhm. Mm. Ulihama huko ukawacha mama yako na watoto wenu kwa hii huko kwingine ukahamia huko.
Na tukaongea na mama yangu juu ana nguvu ya kuenda nini, na baba alitoroka.
Mm.
Nilitafuta mikebe,
Alitoroka tu, mliamka mkapata hayuko ama alitoroka aje?
alituletea unga, na hiyo unga ilikuwa kali.
Eh.
Mahindi ni kama alikuwa amenunua imeoza.
Mm.
Sasa na akaenda na akaenda, tutamtafuta aje na bado mimi ni mchanga,
Akawaletea hiyo unga na akaenda. Ulikuwa miaka ngapi ile wakati? Ya wakati?
nikiwa na class 7.
Eh, okay. Aha. Mm.
Si hiyo miaka si unalinganisha, nilikuwa bado mchanga.
Mm. Mm.
Na tena unajua sasa mimi bado miaka imeenda, ndio.
Mm.
Sasa nilitafuta tumikebe, watu wakaja wakawa wanakuja wanakalia tumikebe, wanakunywa kachang'aa kwangu, ndio wakuwe free kule juu tusikosee madhe.
Mm. Mm.
Nikimaliza kuuza nafunga kanyumba kangu
Ulikuwa unapima kuanzia
kapombe
pesa ngapi chang'aa hiyo chang'aa? Ulikuwa unapima aje?
kuanzia 10, kulikuwa mpaka na kagirasi ya 10.
10, okay. Mhm. Mm.
Sasa nikiuza nafunga kanyumba naenda kujua watakula ni na ninalala nyumba.
Mm. Chakula nini?
Asubuhi nakuja nafungua, nalala kwetu
Kwako. Unalala kwenu? Oh. Oh, so pombe ndo ulihamisha ukaenda kuuzia ukaitafutia nyumba hiyo chang'aa?
asubuhi nakuja
Oh.
nikalipa 70 bob per month.
Mm. Mhm.
Na ni mimi nashughulika na chakula nyumbani.
Nyumbani.
Mamako alikuwa anajua unauza chang'aa?
Hata akikuja alitupata akatuuliza mnakulanga nini penye alitoka hosi.
Mm.
Kamwambia mama, kuja uone chenye nafanyanga. Ulijuaje kuuza hii? Nilienda kutetea mama fulani huyu wa kijiji, akaniambia nisaidie tu na hiyo juu hatuwezi na tuko wengi kwetu.
Mm. Alafu sasa after hapo uliendelea kuuza hiyo chang'aa ama ulifikia wapi? Uliwacha?
Sasa wacha nikuambie, chang'aa niliendelea kuuza na nikauza, ndio sababu mama yangu apate nafuu na apate nguvu aanze kutafuta vibarua.
Mhm. Mm.
Niliendelea na kuuza.
Mm.
Kuna msichana tulikuwa tunasoma na yeye alikuwa anaitwa Wangari.
Mhm.
Wangari alikuwa anatembelea kwangu sana, yaani ni urafiki, si unaona vile urafiki.
Mm.
Alikuwa angelala kama hajakuja kwangu, hata akitoka mahali ametoka alikuwa anakuja kwangu.
Anakupitia. Mhm.
Hata mara mingi tunaenda tunalala kwetu na yeye. Huyo msichana kuna siku tulidanganyiliwa na mtu, tukakunywa pombe, anatubaia tu hiyo nauza, tukakunywa na Wangari.
Mm. Mm.
Wangari alibreak mbele yangu,
Mm.
mwenye alikuwa anatubaia nikamwambia, we toka, tutaonana
Mm. Kesho.
kesho. Na nakumbuka kasichana ketu kenye kalikuwa kamekuliwa na jigas sana, kanaitwa Wanjiku, kalikuwa kamekuliwa na jigas.
Mtoto wenu?
Sister yangu alikuja na nikampatia pesa ya sapa.
Mm.
Kijana venye nilimfukuza akaenda, nikamwambia mtaonana kesho. Alikuwa anataka Wangari, mtaonana kesho na Wangari. Nikafunga mlango. Mimi siwezi jua ama ni huyo kijana alirudi akakuja.
Mm.
Si nyumba ni za matope.
Mm.
Aliharibu dirisha vizuri, akaingia, alirape Wangari.
Wakati Wangari alikuwa amelewa ajitambui.
Na hata mimi venye nililala nikalewa, hata mimi
Mlikuwa wote kwa nyumba moja, wewe na Wangari?
tulilala huko juu,
Haukusikia kitu?
hatungeenda walevi nyumbani juu ya madhe,
Hata wewe sasa wakati huyo mwanaume aliingia kwa nyumba hamkusikia?
hatukusikia, ni dirisha alifunja.
Hata wewe hukusikia? Mm.
Juu nyumba ni za matope, si unaona sasa aliharibu vizuri matope, akatoa nini dirisha, akaingia akarape Wangari.
Mm. Mhm. Mm.
Ile pesa ingine nilikuwa nimeuza nimeweka kwa mfuko, akanyaku
Akaiba, akachukua.
na akafungua mlango akatuachia wazi.
Wewe hakukuguza ali.
Hakuniguza, aliguza ule ndio hata alikuwa nini. Mimi nilikuwa na nguo tu na mwili yangu ikuwa imeguzwa.
Mm.
Sasa niliambia Wangari asubuhi, tukaulizana ni nini mbaya, nani Wambui, kwani hatukufunga mlango? Sasa nikuulizana, hapana, kwanza twende. Na hospitali ilikuwa mbali mpaka Kiambu, si kama saizi ati utapata mpaka hospitali.
Hospitali zimejaa. Mm.
Tulienda akapewa dawa na akaoshwa na tukarudi.
Mm.
Nikamwambia sasa venye tutafanya,
Mm.
nikamwambia sasa venye tutafanya
Mm.
hii Wangari, tutaachana na hii chang'aa, tuachane nayo.
Juu ndio inawaletea maafa hizo mikosi. Mhm.
Tulikaa hivi kwa nyumba, tukakaa tukakaa, boyfriend yangu akakuja akaniuliza, kwani huuzi kitu? Nikamwambia hata nilisema sitaendea ile maneno nimejionea.
Mm.
Nilisema hebu ona dirisha penye imeharibiwa.
Oh, wakati mliambiana hivyo mkaacha sasa, mkaacha kabisa kuuza.
Tukaachana na chang'aa.
Mm.
Boyfriend wangu mwenye tulikuanga sasa urafiki hivi ya kujifichania, ndiye alikuja akaniambia niuzie.
Mm.
Nikamwambia sasa nakuuzia itoke wapi? Hata pesa nilinyakua yote, hata nimetoka kupeleka Wangari hospitali Kiambu, hata ya kuendea pombe
Mm. Kuna
sina. Aliniambia alikuwa anakaa Alikuwa anakaa hapa Korogocho.
Mm.
Aliniambia twende kwangu, hata mimi nimeonelea uachane na chang'aa.
Mwende Kongo.
Korogocho.
Oh.
Korogocho nakujua?
Eh, najua.
Tukaenda na yeye Korogocho.
Mm.
Kwenda naye napeananga hiyo story nalia. Kwenda na yeye Korogocho. Sasa naye alikuwa anaitwa usiku na mabeste zake wanaenda kazi.
Kazi gani?
Siku 4 5 ikaisha, nikamuuliza, na ni kazi gani hii unaitangwa mnaenda?
Marafiki zake wa wanaume ama wanadada?
Wanakuja vijana wanamuita, marafiki wanamuita wanaenda kazi.
Vijana wana. Mm.
Nimuuliza, na ni kazi gani hii unaitangwa unaenda? Akaniambia ile kazi naendanga Wambui siwezi kukuambia.
Mm.
Nikamuuliza, kwani ni kazi gani? Nitaachana na wewe. Akaniuliza, kuna kitu unakosanga huku? Nikamwambia hakuna, lakini uniambie ile kazi unaenda, ama tuamue leo twende na wewe hiyo
Unaenda. Mm.
ni kazi gani hiyo? Bibi yako anaweza fukuzwa, si hata anaweza kaa hapo nje ya gate. Akaambia marafiki zake, bibi yangu anataka twende na yeye kazi leo.
Mm.
Wakasema Wambui atatoboa. Atatoboa, lakini si ulikuwa unatuambia alikuwa anauza chang'aa?
Mm.
Atatoboa kazi.
Mkaenda.
Unajua venye walifanya?
Mm.
Kila mtu aliwekelea bunduki kwa meza juu. Kwa meza. Akaniuliza, Wambui, unajua hizi ni nini? Nikamwambia mimi nazionanga na askari.
Mm.
Sasa tunataka kukuonyesha ushawahi ona bunduki huku? Nikamwambia hapana, huku sijawahi ona.
Mm.
Tukupatie moja tukuonyeshe mahali tunaendanga kuna dhukanga, kunaletanga shida. Mahali unaweza finya
Ina
udushi mtu. Nikamwambia nimeamua sasa.
unataka kazi. Mm.
Na saa hizi unajua niko na mimba ya huyu jamaa. Niko na mimba.
Jamaa mlikuwa mnaishi naye bwanako sasa ama boyfriend?
Sasa huyo mkora, na sikuwa najua ni mkora. Naye unajua mahali aliendea yake?
Mm.
Hakuwa anataka nijue. Alizunguka nyuma ya nyumba
Alikuwa ameficha huko
na anaichimbia.
chini. Eh.
Akakuja aliniambia, Wambui, chukua moja twende kazi.
Juu unataka kazi. Wewe ukaenda. Ukaenda kazi.
Nilienda
Mm.
kwenda mahali walienda ni walikuwa wakuanga wanacholeananga.
Mkaenda wapi? Mm.
Ni mtu ni kama alikuwa ametoa pesa kwa bank, pesa mingi.
Mm. Mm.
Na alikuwa nazo kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Si unajua hata waizi wanauzananga.
Mm.
Alikuwa nazo kwa nyumba na wakaambiliwa mpaka mahali ziko.
Mm.
Tuliingia gari mbili. Ndio hao. Tukaenda mpaka Kitengela.
Mm. Kwenye mlifaa sasa kunini? Mhm.
Kaniambia sasa Wambui, uwe katikati. Unaweza kuwa nyuma upigwe risasi ama mbele upigwe risasi.
Mm.
Nilienda nikiwa katikati. Tukaingia.
Mliingia ilikuwa supermarket ama wapi?
Si supermarket, kwa mtu kwa nyumba.
Kwa nyumba? Mwenye ako na pesa. Mm. Huyo mtu alikuwa nani?
Kuingia watchman walimfunga mikono na wakamfunga macho.
Alikuwa nani? Mm. Huyo yule mtu mwenye mlikuwa mnaenda kwake kuchukua pesa alikuwa nani na hizo pesa zilikuwa zimetoka wapi?
Venye hawezi jitoa hapo. Sasa siwezi kukuelezea alikuwa nani.
Mm. Hujui pia.
Na hizo pesa nilidhania ni kama venye mtu anaendanga kwa bank anatoa pesa, anakausha mtu,
Mm. Oh.
mtu anamuuza.
Mhm.
Tukaenda na pesa wakachukua vizuri sana.
Mm.
Tukitoka kwa nyumba,
Hamkumpata mwenyewe, hakuwa.
ndivyo nakutaka sasa nikuelezee.
Mm.
Tukitoka kwa nyumba, kutoka kwa nyumba, tukiwa hapa kwa mlango, mtu alitoka juu ya ceiling akaanguka chini.
Mm.
Na saa hizo ameshika bunduki. Ule mwizi alikuwa nyuma yangu, alipinduka haraka haraka na akampiga risasi.
Akapiga nani?
Amepiga mwenye ametoka kwa ceiling juu.
Juu.
Naye ni kama alikuwa anajua.
Mm.
Juu alikuwa amejificha juu na ako na bunduki.
Mm.
Wow. Wacha nikuambie. Ile maneno ilikuwa hapo.
Mm.
Sasa ni kutoka mbio mbio. Hata ile gari nilikuja nayo sio ndio niliingia ingine.
Polisi walikuja ama kulifanyikaje?
Si sasa ndio hawa, ndio hawa.
Mm.
Tumeelekea ni kuenda tunaenda.
Mnarudi. Mm.
Na tumeiba pesa. Ile gari niliingia sio ilibeba pesa.
Mm. Nyingine tofauti.
Lakini tukienda bado tulikuwa na gari ngapi?
Ile ingine ilitoka wapi?
Mbili. Yenye ilikuwa na pesa tulikuwa na gari mbili.
Mm. Yenye mlikuja nazo. Mhm.
Sasa unaona pale harakati ya kutoka na mbio, unaingia yenye iko karibu.
Mm. Mm.
Niliingia yenye sikukuja nayo.
Oh. Mhm.
Ndio hao sasa ni kuelekea, ni kuenda tunaenda. Ni kuenda sasa tunaenda.
Mm.
Nilisikia tumezingirwa na askari. Gari iko na pesa ndio hiyo imeenda. Sisi ndio tulishikwa.
Wenye mlikuwa kwa hii gari ingine sasa. Mlikuwa wangapi wenye mlishikwa?
Wale walikuwa watano, sisi hii gari tulikuwa wanne.
Mhm. Wanne.
Wanne ndio walishikwa.
Ulikuwa hapo na bwanako?
Bwana yangu alikuwa kwa hii gari.
Mm.
Ndio hawezi niacha, unaona ananisukuma tuingie kwa gari.
Mm.
Sasa ile kitu ilinistua.
Mm.
Nitasemaje? Sijawahi shikwa, sijawahi enda jela, sijawahi lala mpaka post.
Mm.
Nilikaa mwaka na miezi 6 jela Lang'ata.
Kwa jela. Na ulikuwa na mimba?
Niko na mimba.
Kwani mimba ilikuwa ulizalia huko?
Sasa si nilizalia huko na mtoto akaenda na miguu, hata alikuwa anasoma.
Alikuwa anasomea huko kwa jela?
Siku kwa mpaka na nini na mashule.
Mm.
Watoto kangu nimezalia jela.
Mm.
Nilichanuliwa tu na mama mmoja.
Mm.
Kaambiwa hiyo kesi yako ni kidogo sana. Umeshikwa na wanaume tu. Kamwambia nilikuwa nalia. Nikamwambia huyo mama akaniambia kuwageushia Kiswahili ni kitu kidogo sana. Usikubali tena kuteseka huko.
Mm.
Ukienda kuitika chukua mkono juu. Uchukue mkono juu, jaji atakuuliza unataka kusema nini. Umuelezee, juu walikuwa hata wanahurumia huyo mtoto. Uelezee jaji.
Mtoto wako.
Uelezee jaji. Jaji, mimi ni ukweli nilishikwa na hawa watu. Na kusema ukweli walikuwa na hizi vitu mpaka bunduki, na mimi sijawahi shika bunduki.
Mm.
Lakini mahali walishikiwa, mimi naye nilikuanga nafanya kazi ya maid.
Mm.
Huyo mama alikuwa ameniandika maid.
Mwenye walienda kuibia ni mwenye alikuwa eh.
Hapana, sasa mimi nageushia jaji.
Oh.
Niachane na ile kesi juu ni gumu.
Mm.
Nilichukua mkono juu.
Mm.
Akaniuliza unataka kusema nini? Nikamwambia, yuaona ningeomba koti na inisikize.
Mm.
Unisikize, mimi sijawahi shikwa na vitu kama hizi bunduki na sijawahi iba. Lakini mahali hawa tulishikiwa, mimi nilikuwa nafanya maid kwa mtu.
Na huyo mama alikuwa ananiharasi sana, alikuwa anakuja mpaka akiwa mlevi mwenye ameniajiria kazi.
Mlevi.
Sasa hiyo siku aliniharas, nikaona hata heri niende kwetu
Kwa mguu.
miguu. Nikitembea miguu nikaona kapasona, nikaomba
Lift.
na wakasimama, wakaniambia unatakaje mama? Nibebeni tu munifikishe mahali fulani kama mnaenda na huko. Kaniambia ingia kwa gari. Mimi sikuwa najua ni wai.
Niwezi.
Sasa tulihaijakiwa mpaka mimi nikahaijakiwa wapi?
Ukakuwa ndani.
Nikakuwa ndani. Unaona? Hebu angalia hiyo mwaka na miezi 6 nimekaa huku, hata nimezalia mtoto huku.
Sasa hiyo mtoto alikuwa miezi ngapi ama alikuwa mwaka? Alikuwa how old mtoto wako sasa?
Mtoto sasa ukimzaa na miezi 6, 9, si hii ingine itakuwa ngapi?
Ulienda, okay. After sasa amezaliwa, hiyo time ulikuwa unaambia judge hiyo kesi.
Nilienda na mimba ya miezi 3.
Ndio time ulishikwa.
Na miezi 3. Naona sasa mimba ilikulia huko.
Sasa judge akakwambia aje?
Jaji aliniachilia hapo hapo. Kwanza aliangusha kalamu chini. Haya, kukuja venye nilikuja kuteseka yenye nimeteseka juu nilikuja nikaongezea watoto kijana na kasichana
Na mtu mwingine tofauti.
wengine tofauti. Mimi sijazaa na mwenye nachukuana na yeye tunaachana, mwenye nachukuana na yeye tunaachana. Sasa venye nilitoka jela nilikuja nikaongezea watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Naweza kumbuka kuna siku niliamka kwangu nikaangalia hao watoto wangu nikaona sasa nitawapea nini na sina namna. Na sitaki waende kwa jirani. Unajua nilichukua towel nikaweka kwa sufuria nikawekelea nini hapo nje.
Dawa ya nini?
Towel.
Towel.
Hii ya kujipanguza ukioga. Nikawaambia mkae mkirudisha kuni. Mkirudisha kuni na mnigojee nikuje
Ulichukua sufuria ukaweka maji ukaweka ndani towel.
na nikafunikia. Juu nimeshindwa, sina otherwise.
Hiyo ilikuwa nini? Hiyo ilikuwa unajaribu kufanya nini sasa?
Watoto wakae hapo wakijua chakula inaiva.
Oh.
Umeshika? Wakae wakijua inai na mamu anakuja kutuwekea chakula na hakuna chakula iko hapo. Nikaenda kutafuta kazi. Nilizunguka nikatafuta kazi nikakosa. Nikazunguka nikatafuta kazi nikakosa. Nikasema juu hawa watoto nitapata tu wakiwa na njaa. Na wataanza kunililia. Wacha nipitie njia refu sasa. Sitarudia yenye nilipitia. Nikipitia hiyo njia refu nilipata kwa tajiri fulani muti ya matunda hii maavocado imehang na nje, kwenda kuguza imeiva. Nilichukua mbili kwanza nikakula, ndio niwachunie niweze kuwapelekea na kubeba avocado. Nikakula avocado mbili, nikachuna vizuri 20, sikuchuna mingi 20, nikaweka hapo, nikaanza kutafuta kitu ya kuweka ya kubeba. Nikitafuta kitu ya kubeba, niliona personal mbele yangu,
Uliona nini?
Personal car mbele yangu ya white. Katoka mtu ako na tumbo kubwa sana. Kaniuliza, mama, habari yako? Nikamwambia mzuri. Kwa nini umechuna matunda yangu?
Nikamwambia sikuchuna na kupenda, ni njaa.
Mm.
Njaa ya aina gani hiyo imefanya hii matunda yangu unajua iibangwi? Hii matunda yangu iibangwi. Nikamwambia sikupenda kwangu, simama tu hapo nikupee story. Hata hii nimechuna hapa, nilikuwa natafuta kitu ya kubeba, nimetafuta kazi nimekosa, na niliacha watoto wakiwa na njaa.
Mm. Unakula
Watoto wangu wamekaa
njaa.
siku 3 kukaa hawajakula, na niliwaacha. Hata ukitaka twende kwangu uone chenye nilifanya, utanihurumia. Alitoa tu simu kwa mfuko akapiga, nikasikia mkuje mkiwa wawili na mkuje na gunia mbili.
Gunia.
Na mkuje na gunia mbili. Niliona vijana wawili wamekuja mbio na gunia.
Wametoka sasa kwa geti ya huyo.
Nikaambia nataka mchune matunda mjaze hizi gunia. Huyu hata wai iba ya mwingine. Nimekuonea kwa nyumba na CCTV. Hii umeipata kwa barabara, igu zangu.
Mm.
Ikachunwa, ikachunwa, ikajaa. Ikawekwa kwa boot. Kaambiwa ingia kwa gari. Nao wakaingia. Ndio huyo Kiambu police station.
Mm.
Kwenda kustakiwa.
Mm.
OCS akasema hata masaa haijaisha apelekwe kotini. Si koti iko hapo tu karibu.
Mm.
Nikapelekwa kotini. Wenye nilipelekwa kotini.
Sasa alienda akashtaki akasema akaandika statement umechuna hizo matunda zote.
Hiyo zote ni zangu.
Mm.
Gunia mbili ndio nilikuwa naiba kwake.
Mm.
Mimi kupelekwa kotini, nikasomewa mashtaka. Nikaambia, akanisomea akaniambia, Mary Wambui, umeshtakiwa umeiba gunia mbili ya matunda kwa wenyewe.
Mm.
Nikasema ndio yuaona, na nikachukua mkono juu. Akaniambia uko na shtaka la kujibu? Nikamwambia yuaona, niko na shtaka la kujibu. Akaniambia ulikuwa unataka kusema nini? Nikamwambia yuaona, mimi avocado nilipata zimehang kwa barabara kwa huyu mzee unaona hapa amenileta.
Mm.
Nikachuna, nikasikia imeiva, nikachuna ngapi?
Mbili.
Nikachuna mbili. Kwanza nikakula, ni ile njaa nilikuwa nayo. Alafu nikachuna ingine 20, nilikuwa natafuta sasa kitu ya kubeba.
Kuweka ndani.
Nikitafuta kitu ya kubeba niliona gari imekuja mbele ya huyu mzee, akatoka nje akanisalimia, nikamsalimika.
Mm.
Akaniuliza kwa nini nimeiba matunda yake. Nikamwambia ni njaa. Ni njaa. Si umeona imehangi kwa barabara? Hii yangu igu zangu.
Mm.
Alitoa simu kwa mfuko akaita hawa jamaa unaona wawili wako hapa kotini. Akawaambia wakuje na gunia mbili, wakuje wachune wajaze, na ndio sababu nimeletwa nazo hapa.
Mm.
Jaji akaniuliza, ati unasema watoto wamelala njaa siku ngapi? Nikamwambia jaji, yuwaona wamelala njaa siku 2. Aliita askari yake
Mm.
akatoa 2,000 kwa mfuko. Nataka mfanyie huyu mama shopping kila kitu, na mumwage hizo matunda, mumwage gunia moja, mumuletee hapa. Wakati hiyo chakula haikuwa nini bei kali, sio kama sasa tunateseka.
Mm.
Ati hata ukibaiwa na mtu unga unasikia kama amekurudisha moyo.
Mm.
Jaji alijitolea akatoa 2,000. Akarudi akaniuliza kutoka hapa mpaka kwenyu ni pesa ngapi?
Mm.
Nikamwambia ni 200. Juu wakati hiyo hakukuwa na bypass. Unaona hii bypass?
Mhm.
Hakukuwa. Tulikuwa tukitoka Kiambu tunapitia Muthaiga, ndio tena upande gari ikuwekee Roysambu.
Mm.
Tena uchukue pikipiki ikulete wapi? Mpaka Marurui.
Kwenu.
Akaniambia, juu umeniambia 200 na hii mzigo nimekubaia itabebwa, si utalipishwa? Nikamwambia lakini umeniuliza fare yangu. Akasema leteni gari ya polisi na iwekwe mafuta. Unajua nililetwa na gari ya polisi na mizigo yangu mpaka hapa. Tajiri aliachwa hapo kama amesimama.
Mm.
Alifanyiwa aibu na nilifurahi. Mimi Mungu ananipendanga. Ni vile aki sijawahi tajirika. Ananipendanga kabisa Mungu.
Mm. Sasa kesi ikakuwa imeisha hivyo.
Kesi si iliisha, si aliachanishwa hapa na jaji akafunga koti.
Mm.
Si unajua jaji akitoka anatokanga na pande hii.
Mm.
Wewe achwa kama umesimama hapo. Mimi sikuamini ni Mungu gani niliomba. Siku hiyo nikuambie watoto wangu walikula chapu.
Mm.
Walikula chapati na nikachemsha dengu. Na nikaendea kanyama. Nikufurahi.
Mm.
Nilikuwa naenda jela niachie hao watoto nani? Mama yangu hajajiweza, sina nguvu, nimeenda jela.
Mm. Mama yako saizi alipona, sahii anashughulikia watoto wengine ama sahii ni wakubwa walikuwa wakubwa?
Sasa kwetu hakuna mtoto mdogo.
Mm.
Kila mtu anashughulika na maisha yake na kila mtu ako na familia yake, wamekuwa wakubwa.
Walikuwa washakuwa wakubwa, wako na familia zao.
Sasa ndivyo najiulizanga, nimeteseka na hawa watoto wetu mpaka wa leo nateseka na watoto wangu.
Mm. Mm.
Ndio kitu najiulizanga sana.
Watoto wako ni wadogo wanasoma ama wajaingia shule bado?
Msichana alipata sponsor,
Mm.
Akaangukia tu ile kanisa naendanga, mama mmoja ndiye anamsomeshanga.
So yako class ama form?
Msichana ako form 3, kijana ako class 8.
Mhm.
Kasichana sasa ndiyo kadogo miaka 4.
Mm.
Ujue sasa huyo kijana anaelekea si ako class 8, anaelekea kutahirishwa.
Mm.
Sina mbele sina nyuma, nyumba ni kukomboa. Saa zingine nakuja natolewa vitu nje
Hauna kazi,
na sina kazi. Mimi mpaka najiuliza, mimi kwani Mungu niliumbwa aje?
umetafuta vibarua hazipatikani pia.
Dakika ya mwisho si nilimalizia na plastic. Sasa naendanga kazi ya plastic.
Kukusanya plastic. Sa mm.
Na sio siku zote. Kama ni siku ya plastic, tunaenda Tuesday na Friday.
Mm.
Juu nilijaribu mpaka kazi ya nini ya mjei ikanishinda. Wakati ya mjengo ilinishida, juu wakati hiyo nilipata nini, nilishikwa na hii ugonjwa ya TB.
Mjengo.
TB ilikuwa imenikula sana na sikuwa najua, mpaka ilikuwa imefika stage 3.
Mm. Ukaenda hospitali ukatibiwa.
Nikakunywa madawa ndio ikaisha.
Mm.
Sasa mwili yangu ikuangi nini na nguvu.
Sasa ungependa kuambia nini watazamaji wenye wanakuangalia saa hii? Labda uangalie kamera uambie. Yes.
Mimi ningetaka kuambia Mkenya mwenye ananiona, hata kama ako nchi ya nje, mwenye ananiona na mwenye ananitazama, mwenye anaweza shikwa na huruma za Mungu, kusema ukweli, mimi sina makao, ni kukomboa nyumba na kulipa ni shida, na niko na kijana anataka kutahiri Disemba, sina mbele sina nyuma. Mkenya tu mwenye anaweza nisikilia huruma, tafadhali tu Anisaidie, anisaidie tu.
Watakupata, uwapatie namba yako juu watakupata aje?
Akitaka kunifikia nambari yangu ya simu 0748 33 44 37, 0748 33 44 37.
Asante sana kwa kufika kuongea kuhusu chenye unapitia, na natumai utasaidiwa. Wakenya watajitolea na watakusaidia. Asante sana kwa kufika hapa kushare your story. Tunakushukuru sana. Mwenye ata the one who will feel touched atakureach out, atakupigia, maybe atakutumia kitu kidogo, ama pia kama ako na kazi anaweza kuitia ukasupport watoto wako juu baba yao hayuko, sio? So asante sana, sisi tunakushukuru na yote tulikuwa nayo.